Na viongozi pale Luruko Police Post hawana gari, wanatembea kilomita mingi sana, askari wanaumia. Na kwa hivyo nimemwambia Inspector General of Police atayarishe gari ya Loruko Police Post ya kuja kusaidia. Mimi nimesikia mnalia ati vijana ni wazuri, walimsaidia. Walimsaidia? Mliwapenda? Lakini ile jina mmepea hawa hapana jina mzuri. Sasa kama mtu amesaidia nyinyi na mnampenda, mnapatia jina ya ile mtu anatusumbua kuuzia vijana wetu bangi. Msiwapatie hiyo hiyo, hapana jina mzuri. Ile mtu umependa amekusaidia, unampatia jina mzuri? Hiyo jina ni ya mtu ambaye ametusumbua. Yule anasema ati tufukuze bangi, ati watoto wakubaliwe wavute bangi. Mimi nimesikia mko na shida. Rais wetu alikuja hapa na akaongea na akamwambia nyinyi wale walaghai wale wakora wamjaribu. Si aliwaambia? Akatuma vijana walinyorosha, wakunyorosha. Huyo rais kuna pahali ameenda? Si ni yeye tu? Sio vijana wako tu? Kuna pahali wako, si wako tu area hii Kenya? Wacha mimi niseme namna hii. Sisi kuna mambo hatuwezi kubali. Hii mambo ya wizi wa ng'ombe imepitwa na wakati. It is outdated cultural practice. Mambo ya kuua Mkenya mwingine ni mambo ambayo hawezi kubalika. Mambo ya kuua watoto ni mambo hawezi kubalika. Mambo ya kuhangaisha wamama ni mambo hatuwezi kubali. Wiki iliyopita hapa Baragoi wameua mwalimu. Si amezikwa jana? Mimi nataka niseme nikiwa hapa kanisani, sitaki niongee na ukali kwa sababu niko kanisani. Niseme nyinyi tuko na nyinyi. Tuko na nyinyi. Mlikuwa mmeanza vizuri sana. Bunduki mlikuwa mmeanza kurudisha. Lakini mnaonekana mmesahau. Hizo bunduki mrudishe. Na mimi niambie machief na assistant chiefs, sisi ni waungwana sana tukiwa na rais. Lakini pia tuko na jukumu ya kulinda Wakenya. Wewe chief ama assistant chief, bunduki ziko kwako, wewe unajua. Unajua. Muende musanye bunduki mrudishe. Na niseme nikitoka hapa leo, tukisikia mlio ya risasi kwa sublocation yako, wewe chief utaenda nyumbani. Utaenda nyumbani. Sasa hao machief na assistant chief wako na mabibi na watoto. Na sisi hatutaki akina mama na watoto kuhangaika. So mambo ni mawili. Chief akae kwake ama mlio ya risasi ikae. Na kwa sababu mlio ya risasi haina akili ya kuamua, mwenye kuamua ni nani? Chief. Mimi machief nataka kusema hapa kwa niaba ya rais, hiyo maneno nafanyika hapa hatuwezi kubali. Na nitaenda kupanga saa hii. Nitapanga saa hii. Wale wako na bunduki mrudishe haraka. Hakuna mlio ya risasi itakuwa hapa hii Christmas. Lazima watu wakule Christmas na amani. Na hakuna pahali vijana wameenda wako, si mimi najua pahali wako. Kwa hivyo tukubaliane. Wale wenye bunduki warudishe. Hamuna biashara kuwa na bunduki nyinyi. Wale watakuwa na bunduki ni askari na watu wa KPR. Wewe raia, bunduki unafanyia nini? Tafuta fimbo ya kuchunga ng'ombe.
Hapana bunduki. Na nikifika Nairobi nitatumana. Nitatumana. Na sio ati watu wakuja kusalimia nyinyi. Ama mnafikiri mimi natumana salamu? Salamu iko hapa kanisani. Tatumana. Kwa sababu hii Kenya ni nchi ya sheria. Na hatuwezi kubali watu wachache kuhangaisha wengine. Vile bishop na baba paroko wameombea nyinyi hamusikii. Sasa bishop tuachie tufanye kazi yetu. Wewe umefanya yako kuombea hii watu waokoke, wawache tabia mbaya. Kama hawasikii bishop, sasa we must do something. Si bishop amemwombea? Si wamekataa kusikia? Sasa sisi tuko na lugha yenu. Na yetu si maombi. Yetu si maombi. Iko salamu yetu na ni salamu nzuri. Tutasalimiana na ni salamu, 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 bas, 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 bas. Tutajuana. So wacha tupimane nguvu tuone nani ako na nguvu zaidi. So wale wakora, wale wako na bunduki, muwafikishie report. Kama kuna walikuja kanisani, mumesikia. Wanaendaka kanisani hiyo watu? Wanakujanga? Kama wako hapa mmesikia. Na kama wako muwapitishie report, mwambie Riggy G amekuwa hapa. Na amesema amekuja kufuatilia ile kazi ya rais aliwacha hapa. Rais ako ng'ambo, mimi ndio niko. Rais alisema mjaribu, hata mimi msijaribu. Mimi kwanza ni mkali hata kuliko rais. Najua rais roho yake ni kubwa kwa sababu aliingia kanisani kabla mimi. Ako na huruma mingi. Sasa nyinyi tuko na nyinyi. Mimi hiyo nimemaliza na mtasikia kivumbi. Lazima wananchi wa hapa Baragoi na Samburu wakae na amani kwa sababu inatakana namna hiyo. Nyinyi mumesema mnataka kuunga sisi mkono, tunashukuru. Sisi tunashukuru nyinyi kwa kutupatia huyu MP kwa tikiti ya UDA. Tunasema asante. Kwa kutupatia senator kwa UDA tunasema asante. Kwa kutupatia women rep tunasema asante. Kwa kutupatia governor tunasema asante. Kwa yule MCAs wa UDA tunasema asante. Kwa kutupatia kura ya rais tunasema asante. Lakini mlitupimia ya rais kidogo. Haikufika ile kiwango ambaye iliambatana na kazi ya Rais William Ruto. Rais William Ruto amefanya kazi mingi sana hapa Samburu. Mimi nimetembea na yeye Maralal, Wamba, kila pahali. Amejenga makanisa, amechangia mabishops, amechangia wamama, amechangia vijana. Lakini kura mlitupimia. Na yule mlipatia bado jenga hata kanisa moja hapa Samburu. Sijasikia pahali amejenga. Hata kikundi moja ya kina mama hajachangia. Tangu mpigie kura hajawahi rudi hapa. Anarudiaga baada ya miaka 5. Alafu unampigia. Nyinyi watu ya Samburu mnapiga hesabu gani hii ya siasa? Ni hesabu gani mnapiga? Sasa mnalia. Rami mnataka muone. Maji mnataka mpate. Shule mnataka mpate. Muko na nafasi ya kuwa na yule kiongozi wa nchi. Mpende yeye, mpatie usaidizi, afurahi na nyinyi, mkaribie. Sasa nyinyi mnasema usaidizi na mtapata kwa sababu nyinyi wa Kenya. Lakini ikifika wakati pia ya kupanga maneno yenu, mpange mzuri. Hapana tupa kura yenu msituni. Weka kura yako pahali uongozi utapatikana. Kwa hivyo mimi naomba nyinyi round hii inakuja mjipange vizuri. Na sisi tumepiga hesabu ya kisiasa. William Ruto ndiye atakuwa hapo. So hakuna haja kutupa kura yenu msituni na mtu ambaye tayari yako msituni. Huyo mtu huwezi omba barabara, huwezi omba maji. Yeye ako na shida kama nyinyi. Hata yeye anakuja kwetu kulia. Sasa nyinyi mtalia kwa nani? Kama yule mnaunga mkono pia yeye anapiga laini.
Na nyinyi si mtakuwa kwa shida? Naomba nyinyi watu wetu wa Samburu, sisi tumekuwa hapo Maralal Catholic, niko hapa leo. Senator ameomba Wamba pahali tulijenga kanisa ilikuwa imechomeka. Mwaka ujao tutakuja hapo na Rais William Ruto kwa ibada ya shukrani. We'll continue. Sisi tutaendelea kuonesha nyinyi mapenzi, tutaendelea kuhudumia nyinyi. Mkitualika tutakuja, na nyinyi tunaomba mtupende vizuri na mtupende na njia ambaye inafaa. Vile mlitupatia viongozi ya UDA, hata rais wakati ikifika muangalie vizuri. Mtamwangalia vizuri? Mtamwangalia vizuri? Nyinyi hii parish ilitoka Archdiocese ya Nyeri huko kwetu. Sasa nyinyi ni marafiki zangu, ni mashemeji yangu. So mimi nitaendelea kutembea hapa tukijuana. Lakini wanasema nilale, iko pahali ya kulala? Eh? Iko pahali? Na si kazi ya bosi yangu itaharibika Nairobi. Sasa mnataka nifutwe kazi? Mimi nitakuja, nitarudi hapa kwa sababu hii maneno yote nimetangaza. Tutakuja kuanzisha project za stima, na hata hiyo barabara mumesema, nimemweleza mjumbe pahali shida iko, lakini tunang'ang'ana na hiyo barabara, tutakuja kujenga, lakini tutaenda utaratibu pole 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 pole. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana. Sasa tunataka tufanye kazi imetulete, kazi ya kanisa na.